Jina langu mimi naitwa Kabwe, ndio jina la maarufu mtaa wa Mbeshere. Na mimi ni mteja wa China hapa, nakujaga kwa China. Kifika hapa hata napata burudani, naenda zangu nyumbani. Lakini kwa kashfa ambayo China amekuja kupata sio, kwa sababu mpaka leo China ameombwa msamaha, sawa, ni kitu ambacho watu wameona sio, hakufanya ile kitu ambayo watu walikuwa wamefikiria. Kuna watu wengi walimzania China ndio, lakini sio. Lakini kwamba huyu ni mfanyabiashara, ana ofisi yake, na kama waandishi wa habari mmeingia hapa, mmeona ameweka vitu, hiyo mali iliyoko hapo sio, ni mali ya hela mingi sana. Sio, yani ukimpigia mfanyabiashara yoyote ambaye anafanya biashara ya vinywaji atakwambia mali iliyoko hapo ni ya shilingi ngapi, alafu aje afanye vitu vya kijinga namna hiyo. Mchina huyu hapa, mimi Mchina namjua miaka mingi akiwa hapa na sio hapa. China alishafanya kazi sehemu nyingi, lakini kutokana na watu yani kumchafulia jina, kwanza ni wamama ambaye sio na paka kuna wanaume ambao walikuja hapa wakasema sijui walikuja wakakutana na mtu amegongana na gari, amegongwa na gari hapa. Mimi namkumbuka huyo jamaa yuko karibu na River Point, aliongea kitu moja kipumbavu sana kwenye mkutano hapo, yani kutokana wanataka kumtoa China, sio, haiwezekani. Kwani mkute mtu muda huo alafu wewe usikae upige simu polisi? Ila tunashukuru jeshi la polisi liliingilia kufanya miundombinu ya China iliyobomolewa ni ya nje, sio ya ndani. Ya ndani ingebomolewa mpaka vile vinywaji angepata hasara. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana jeshi la polisi tufanyia sisi kumfanyia China kwanza maua tu ndo nani, na namwambia China, China maua utanunua, lakini vinywaji kule ndani usingenunua. Vinywaji ungenunua, maua ungenunua, lakini vinywaji kule ndani usingenunua, sababu ni vya bei ghali. Kwa mfano nikimuuliza China, una vinywaji vya shilingi ngapi huko ndani? Ana vinywaji vya bei ghali. Sawa. China anaye bwana yake, anaye mume wake, China anaye watoto, anakaa nao hapa, na inakuwa ni mbaya kumpaka mtu matope. Na bwana yake China ni kwamba yuko, sio kuwa hayuko. Bwana yake China ndo huyo hapa na yuko na bwana yake. Naombeni tu muangalie China na bwana yake. Yaani msimsingizie mtu vitu ambavyo sivyo. Huyu ni mtu ambaye ni mfanya biashara na wao ni wafanya biashara, yuko na bwana yake. Na China yuko hapa, mtu akifika hapa anapewa huduma, anapewa kama hajawahi kufanya kitu ya kipumbavu, kama amesingiziwa. Kata Oloren, naombeni wanawake wote mkae hapo muangalie China. Muangalieni China kwa macho yote ya kwamba China, kwanza China ana akili. Aliwaita wanawake wote akamwambia, mniambieni mwanamke yoyote mwenye Arabia ambaye nimetembea na bwana yake atoke mbele ya kutoka kwenye mkutano. Kwa nini? Kama yuko si angetoka. Lakini leo China yuko hapa. Sawa? China mimi nikijaga hapa nakunywa hata bia moja naondoka. Sijawahi kupata kashfa yoyote kutoka kwa China. Lakini leo wanampaka China matope kwa sababu ya upumbavu na ujinga. Walikuomba msamaha?
Ndio.
Umewakubalia?
Mimi ni mwanadamu, Nimewakubalia.
Waachie. Hata Biblia ilisema samehe mara 7 70.
Nadhani wewe ni mteja wangu mpaka unanikopa hata 50,000 unaleta, sikufuati nyumbani.
Ehe.
Wanasemaje mimi nawafuata nyumbani nikiwadai?
Mimi wanawake wote wa Loreni na wadada wapambane kama China, wapate biashara wafanye, wasipate visingizio vya kutoa na kujiona kwamba wako juu, alafu kesho wanakuja kuomba msamaha. Unaomba msamaha kwa sababu gani? Leo kesho ukipata, ukikosa sawa, inakuwa ni mbaya, lakini ukipata inakuwa ni zaidi. China amepata, amekuwa zaidi. China sasa hivi ni maarufu.
China amejichukulia maujiko hapa mjini. China duniani anajulikana. China ndo huyu hapa, yuko na bwana wake. Mimi nimekuja hapa, mimi nimetoka zangu huko nilipotoka, kwa nataka nje fika kwa China nile bia yangu moja niende nyumbani. Ndio maana nikafika nikawakuta nyie. Acha tuandike habari, China endelee kutamba, China atatamba mwanzo mwisho. Waje wamuombe Mchina ushauri, awashauri watoke.
Kwenye biashara.
Kuna watu hawajatoka kama China. China ni maarufu. Mzigo ulioko hapo, piga kaunta ile pale, nenda kapige kaunta picha, urushe, nenda piga kaunta ya China picha, sawa, piga, tafuta bia, tafuta pombe ambayo hakuna pale kwa China, sawa, tafuta, tembea kwenye grocery zilizoko Mwanama, haki ya Mungu hakuna.
Wakati sikiliza na mwanangu anaongea.
Angalia TBL hapo amejaza nini? Angalia hapo, mnenda ingia kule ndani, ingia TBL amejaza nini? Ni pombe ya shilingi ngapi China anayo? Sawa. Alafu kuna watu wanaingia huku mtaani, sawa, wanasema mimi natembea na China kwa sababu mimi siku ile nimesimama pale naongea, watu wananiambia China wewe ulikuwa uingili, mimi nije nivunje makopo wa maua. Ukikata mgomba pale Moshi ni hatari. Uking'oa masale kwenye mpaka ni laana, unakufa. Hiyo hapo sasa China anaye mzigo umejaa hapo.
Na hata waliovunja maua wanalaana,
China amepata wapi la? Wale waliovunja maua wanalaana.
Chukua kabisa, kaa mbele kabisa.
Hiyo hapo, angalia kule, angalia. Kuna Savana, kuna Anson Switch ile ya nani ya chupa, kuna nini? Angalia. Angalia kuna pombe ya bei gani? Angalia kule juu.
Oh, na vitu vya adabu.
Nenda kamwangalia, angalia huku. China anauza sigara. China anauza sigara.
Vocha.
Tembelea grocery yote kama utamkuta China. Kuna China asichafuliwe kwa sababu wanasema China yuko na mabwana za watu. Sawa? Mimi nikija hapa kwa China, mimi nimepita, mimi ni mteja. Nimekuja hapa na kunywa bia moja naondoka. China nikifika hapa, China mimi naweza nikamwambia naomba pombe hata 5,000. Sawa? China mimi ananipa. Si sawa? Anajua kesho mimi nakuja, anifukuzi. Usimfukuze mteja, na dawa ya deni ni kulipa, sio kukimbia. Sawa? Lakini kutokana na wanawake walivyo na ujinga mwingi uliowajaa wamama wa mtaani, sawa? Wanamchafua China kwa sababu ya kitu ya kijinga. China ana bwana yake. China bwana yake ni huyu hapa. Mimi nikija hapa nikimkuta huyu hapa, huyu China yuko na bwana yake, mimi nakunywa pombe yangu, mimi naondoka. Sawa? Ila kitu ambacho kinachotakiwa, sawa, ni watu wajifunze kufanya biashara. Biashara inafanyikaje? Ngoja nikwambie, mteja ni mfalme wa kiume, lakini wa kike akija hapa ni malikia. Akija kununua pombe kwa Mchina ni malikia, lakini akija wa kiume ni mfalme. Umeona? Kwa hiyo mimi nikisimama hapa mimi ni mfalme, lakini akija mteja wa kike kama China, sawa, ni malikia. Kwa sababu huwezi kusema China eti ni mfalme. China sio mfalme.
sababu ameingia kwa Malkia.
Nimeingia kwa malikia, alafu China yuko na mfalme hapa, ndio yuko naye hapa. China anaendelea na nani? Yuko na mfalme wake. Yaani mteja anavyokuja hapa kwa Mchina, akiona anahudumiwa vizuri, anaona kama Mchina anamtaka, lakini sio. Kwa sababu Mchina ana bwana wake, ana mume wake na anaishi naye, sawa? Na yuko hapa na bwana wake ndo huyu hapa nyuma yangu mimi, bwana wake na Mchina. Na Mchina nimependa sana kwa sababu amekata watu kierere hapa kata Oloren. Kata Oloren kierere imeisha. Mchina hata ahamishwa. Anahamishwa Mchina kwa sababu gani? Hahamishwi Mchina kwa sababu eti sijui alikuwa ana nani. Kuna watu walikuwa wanalia siku hiyo. Wale watu nikawauliza, unalia kwa sababu gani? Unalia kwa sababu ya ujinga. Umekunywa konyagi nyingi alafu unalia. Kwa nini unalia?